Hospitali muwe, kwa sababu mama ameandalia mazingira mazuri ya kujisomea. Sawa jamani, msiwaangushe wazazi wenu, na sisi tutafurahi sana tukipata mbunge huko, tukipata waziri huko, lakini mnapokuwa huko muombee mama ili aendelee kuongoza nchi yetu vizuri na aendelee kutuletea vingine na vingine na vingine. Sawa jamani? Mama Samia oye! Chama cha Mapinduzi oye!
Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Rais Samia Suluhu Hassani kwa kutupatia fedha shilingi milioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa ambavyo vimekamilika na ukifika unaona value for money, ndugu mgeni rasmi. Lakini sambamba na fedha hiyo, hata sisi wananchi hatukuwa nyuma, tulikuwa tumekwisha anza maandalizi ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, na nashukuru halmashauri yangu kupitia kaka yangu Wallace Mashanda walituunga mkono kwa milioni 12,500,000. Chumba kimoja tulichokuwa tunakijenga tulikikamilisha na kuweka madawati ya 40. Tukaungana na vyumba vile vinne na kukamilika vyumba vitano. Tayari tulikuwa na maandalizi mazuri ya kuwapokea watoto wetu waliojiunga na kidato cha kwanza mwaka huu. Hizo ni kazi ambazo zimefanyika mwaka jana pale Kianga Sekondari. Lakini kwa upande wa shule za msingi tumeendelea na kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo ya vyoo vya kisasa kabisa shule ya msingi Karagwe, lakini pia vyoo vinajengwa shule ya msingi Katanda, tunakaribia kukamilisha. Wakati wa uchaguzi tuliahidi ujenzi wa vyoo hapa shule ya msingi Kibwera, kulikuwa na shida kubwa sana. Leo hii ni historia, tumekamilisha vyoo na nishukuru halmashauri imetuongezea fedha. Kwa hiyo swala la vyoo Kibwera litabaki kuwa historia, tutakuja kulizungumza miaka mingi mbele huko. CCM oye! Kwa hiyo
Anaomba msikilize kwa makini mambo aliyoyafanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mwaka wake mmoja ambao ameshika madaraka kama mama. Tunaamini wakina mama mnaendelea kumuombea na mnaendelea kuombea viongozi wote, na wakina baba pia ni viongozi. Sio tukawaweka pembeni, hawa bado wanasukuma, wanatusaidia kutuendelea kutusukuma. Mheshimiwa mgeni wetu, ni kwamba naomba nitoe taarifa sasa ya wilaya yetu ambayo ni yote ambayo yametekelezwa na nani? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi ni wasimamizi wake, lakini anayetoa fedha ni Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassani, kwa mwaka wake mmoja, tukiendelea kumpongeza na kumwombea aendelee kuweza kufanya kazi hii kwa Watanzania hawa kwa ajili ya maendeleo ya wote. Katika kipindi cha mwaka mmoja tangu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassani aingie madarakani, serikali imeshatoa jumla ya shilingi kwa mwaka wake huu bilioni 14 milioni 557 laki 838 na 18 na senti 62. Bilioni ni mahela mengi sana. Kwa hiyo ameshatoa mwaka mmoja bilioni 14. Ndio maana hapa tayari changamoto ndogo ndogo za maji za madarasa tayari zimepungua. Kwa hiyo katika ujenzi wa madarasa ya fedha za Uviko ambazo tumepewa katika halmashauri ya Karagwe, tumepewa kujenga madarasa 85 ambazo tulizipata jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 700 kwa fedha za Uviko, ambapo katika nchi zingine tukiona walikuwa wananunua nini, barakoa, sanitizer, lakini mama yule kwa vile anajua kwamba watoto huko wana shida, wakina mama wenzangu wana shida, akaona ngoja aje kutupunguzia mzigo wa kufanyaje, kujenga madarasa. Na kweli wakina mama ndio wana mzigo mkubwa. Aliona wapumzishe, kwa sababu baba akipata hela lazima kacha kidogo ya kwenda wapi, kwenye pombe kidogo. Akaona ngoja niwapunguzie mzigo nani, wakina mama ndio wana kazi kubwa ya watoto kule. Kwa hiyo alivyopunguza akaleta, tukapata fedha tukajenga madarasa mangapi? 85. Kwenye ujenzi sasa wa shule za sekondari na shule za msingi, kuna shule sekondari mpya inaletwa hapo Ruamba hizi kwa ajili ya wasichana, shule maalum. Ameweza kutoa bilioni 3 na milioni 843 645,903. Kwa hiyo hapo mtaona shule inakuja kujengwa kubwa mno nzuri. Watoto wetu wote wataenda. Itakuwa ya bweni. Kwa hiyo watoto wetu wale ambao watachagua kwenda pale watasoma kwa raha zote. Hatimaye wawe mawaziri, wawe kama Mama Samia alivyo, kama DC nilivyo, si ndio? Wakina watoto watakuwa ma DC. Na pia tumeletewa tena fedha kwa ajili ya hospitali ya wilaya milioni 800 na zingine zilishakuja milioni 500. Kwa hiyo hospitali hiyo itakuwa ya wilaya nzuri. Wakina mama hatutapata shida sana ya kujifungua. Watafanywa watu operation pale, huduma zote zitapatikana pale nzuri. Kwa hiyo mama huyu tuendelee kumpongeza na tuendelee kumwombea. Anajali sana wakina mama. Ameangalia kwenye maji, akaangalia kwenye afya, akaona hawa wakina mama wanapambana sana na nini? Na watoto. Kwa hiyo mzigo mkubwa akaona hela upeleke huko ili kupunguza adha kwa kina mama.
Niko hapa kwa niaba ya kamati ya siasa ya mkoa, ambao sisi kama mlivyoambiwa kwenye lengo letu ni kwamba mwaka mmoja wa utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi ukiwa chini ya rais wetu kipenzi na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Mama Samia Hassan. Tunafanya hivyo mwaka mmoja, tunaangalia mafanikio ambayo ameyapata. Kwa hiyo kimkoa tumegawanyika kwa siku hizi mbili. Leo mimi niko hapa MNEC, katibu yuko Kyerwa, mwenyekiti yuko Misenyi, mwenezi yuko Biharamulo, mami yuko vijijini. Kesho tutakuwa Biharamulo na mjini na kuendelea. Kwa hiyo ninazo salamu za viongozi wenzangu wa mkoa. Mama yetu Mama Buia anawasalimia sana, na angekuwepo lakini kwa sababu hiyo hatukuwa naye hapa. Tunajiuliza miaka 4 ijayo, kama leo hii mna shida ndogo ndogo hizi, miaka 4 ijayo mtakuwa mna shida gani? Patakuwa kama Ulaya hapa. Mtakaporudi mtaanza kuomba taa za barabarani, mtakaporudi mtaanza kuomba lami. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuiunga mkono serikali, tumwombee Mama Samia, tuendelee kumsemea vizuri, tuendelee kumsemea popote pale tunapokuwa, ili na sisi huku viongozi wenzenu tuweze kupata nguvu za kuwatumikia. Lakini na mwisho wa siku tukiamini, tukirudi hapa tutakuwa tuna maswali machache ya kuweza kuulizwa. Sisi ziara yetu ni katika kuangalia mafanikio ya serikali ya mama yetu, rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Katika mwaka mmoja serikali yake imefanya nini ambayo sisi tulimkabidhi ili aweze kutuongoza. Kwa hiyo ni kamati ya siasa ya mkoa ambayo tumegawanyika katika maeneo mbalimbali. Leo mimi niko Karagwe, wenzangu wako katika wilaya zingine. Kimsingi tunakagua mafanikio yale ambayo tumeyafanya, na sisi tunakuja kujiridhisha kwa wananchi wetu. Kama ulivyoona DC anasoma taarifa ya mafanikio hayo, anasema nini ambacho serikali imekipokea na nini serikali ambacho imekifanya katika kipindi cha mwaka mmoja. Kwa wilaya ya Karagwe kwa kweli tunashukuru sana, serikali imefanya kazi kubwa. Miradi tumeitembelea, tumetembelea shule karibu shule 4, tumetembelea shule ambazo zinafadhiliwa na pesa za tozo, tumetembelea miradi mingine ambayo imefanywa na halmashauri pamoja na serikali kuu. Lakini mwisho tumemalizia kwenye mradi mkubwa wa maji katika kata ya Kihanga. Kazi kubwa imefanyika, barabara zimefanyika. Tunashukuru sana serikali ya Mama Samia kwa namna jinsi ambavyo imeweza kufanya kazi. Na sisi kama chama tunasema kwa kweli tunayo haki ya kumpongeza, na tunafikiria Watanzania wote wajue yale ambayo yamefanyika katika maeneo yao ili kusudi waweze kuona utofauti. Kwa mfano, katika taarifa ya DC umeweza kuona kwamba ukichukua miaka mitatu iliyopita mfululizo kuna ongezeko zaidi ya bilioni 4 ambalo limekuwa likiongezeka kwa kila mwaka. Na mwaka huu mwaka mmoja mpaka sasa hivi serikali ya Mama Samia imeweza kuleta zaidi ya bilioni 14 katika wilaya hii ya Karagwe kwa kipindi cha mwaka mmoja, ambavyo katika kipindi cha mwaka mmoja mwaka jana walikuwa wamepata bilioni 11. Sasa unaweza ukaona ni mafanikio makubwa mno ambayo tunadhani sisi kama chama tunapaswa kuendelea kumuunga mkono na Watanzania wote wanapaswa kuendelea kumuunga mkono na kumwombea ili aweze kufanikisha na kuweza kuendelea kuchochea maendeleo. Labda niseme wito wangu ambao nimejaribu kuambia hata viongozi wenzangu ni ushirikiano. Sisi kama viongozi lazima ushirikiano uwepo, na ushirikiano unaopaswa kuwepo ni kati ya chama na serikali, kwa sababu chama ndio kinachoongoza serikali na lazima viongozi wetu washirikiane, kwa maana viongozi wa chama wilaya, viongozi wa chama kata na viongozi wa serikali wa wilaya pamoja na viongozi wa serikali wa kata. Tunamunga mkono sana Mama Samia pamoja na serikali yake ili mwisho wa siku tuweze kupata maendeleo ambayo sisi chama tuliahidi mwaka 2020 Wakati wa kuomba kura za urais pamoja na udiwani na ubunge.